الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Endelea na kitabu chetu Mawsuu Ahkam al-Janaiz, ukurasa wa 290. Maudhui kuu dafnul mayit, kumzika maiti. Anasema man alladhi yatawalla dafna almar'a, nani ambaye anayestahiki kusimamia kuzikwa mwanamke? Alladhi yatawalla dafna almayit rajulun min maharimiha au zawjiha. Anasema jawabu, ambaye anastahiki kusimamia jukumu au kutekeleza jukumu la kumzika mwanamke ni mwanamme katika maharimu zake huyo mwanamke au mume wake. Ni mwanamme katika maharimu zake huyo mwanamke au mume wake. Amma almaharimu fadhalika liumumi alaya alkarima asabiqa, ama kwa upande wa maharimu wake ni kutokana na dalili ya ujumla wa aya tukufu ambayo tumesoma darasa iliyopita au hiyo hapo juu ya kitabu chako, wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'dhin fi kitabillah, na watu wa rahim, ukoo, jamaa, wao kwa wao basi wanastahiki katika mambo yao wao kwa wao kwa mujibu wa sheria ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aya hiyo pia inaingia kutoa ushahidi kwamba anayestahiki kwenda kumzika mwanamke ni mtu katika maharimu zake, jamaa zake, ambaye hawezi kumuoa huyu bibi. Walihadithi Abdurrahman ibn Abza, na pia hadithi ya Abdurrahman ibn Abza anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu kabbara ala Zainaba binti Jahshi arba'a, kwamba Umar ibn al-Khattab Allah mwiradhi alimsalia huyu Zainab bint Jahsh akatoa takbira nne. Thumma arsala ila azwaji nabii sallallahu alayhi wasallam man yudkhilu hadhihi qabraha, kisha baada ya kumsalia bibi huyu Zainab bint Jahsh, kisha Akapeleka salamu kwa wakeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, au akatuma ujumbe kwa wakeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama akiuliza, man yudkhilu hadhihi qabraha, nani ambaye atakayemwingiza bibi huyu kwenye kaburi lake. Baada ya kumsalia Zainab bint Jahsh ni miongoni mwa wakeze Mtume Muhammad sallama. Kwa hivyo akasema, nani atakayesimamia kumuingiza kaburini bibi huyu? Faqulna, wakeze hao Mtume wakasema, man kana yadkhulu alaiha fi hayatiha, kila aliyekuwa anaingia kwake hali ya kuwa akiwa hai, basi huyo atakayestahili kuingia kana kumzika, yani katika maharimu zake. Man kana yadkhulu alayha fi hayatiha, yule ambaye alikuwa akiingia kwake yeye bibi huyu wakati wa uhai wake, basi huyo ndio atakayestahiki kwenda kumuingiza kaburini bibi huyu. Hadithi hiyo ni hadithi sahihi, isnadu sahih, rawahu Ibn Abi Shayba juzu ya 3 kurasa 324, wal Bayhaqi juzu ya 3 kurasa 53. Wa amma zawju, ama mume, fa innahu yajuzu lahu dafnuha, inajuzu mume huyo kumzika mke wake. Wa dhalika lihadithi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, nayo ni kwa ushahidi wa hadithi aliyetoa Bibi Aisha, Allah mwiradhi bibi huyu, radhi za Allah zimwendee. Qalat, anasema Bibi Aisha, dakhala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi al-yawmi alladhi budi'a fihi. Bi Aisha anasema aliingia kwangu mimi mjumbe wa Allah, rehma na amani zimwendee, fil yaumi, katika siku ambayo budi'a fihi, yalianzwa au yalianzishwa maradhi siku hiyo kwake. Budia maradhuhu fihi, yani maradhu nabii budia fihi, siku ambapo alianza kupata homa, kuumwa, ndiyo kwa mara ya kwanza aliingia katika chumba cha Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Kwa hadithi hii ndio maulama wengi wanastadili kwamba maradhi ya Mtume salama yalianza akiwa kwenye zamu ya Bibi Aisha, na ndio maana alipotoka pale akaenda kwa wakeze, hali ya kuwa hali kila siku zikienda mbele hali inazidi kuwa mbaya. Mwisho akaomba ruhusa wapi akae, wakamruhusu wakeze kwamba akae kwenye chumba cha Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Kwa alianza kugua akiwa pale, na zamu ilipofika kwa watu wengine akatoka akaenda sehemu nyingine. Kikadiri hali ilivyokuwa inazidi, basi akawataka kakashura na wakeze, ushauri uliotoka basi haya, nenda kakae kwa Bi Aisha. Ndipo akaja kaa hapo, na ikawa ndio mwisho wa maisha yake katika ulimwengu. Kwa hiyo Bi Aisha anasema alipoingia kwangu mimi mjumbe wa Allah, siku ambayo ndiyo maradhi yanaanza kwake katika siku hiyo, faqultu, nikasema wa ra'sahu. Bi Aisha anasema kichwa changu kinaniuma, yani naumwa, maumivu ya kichwa, wa ra'sahu. Ni daa ya tawajjui, ni daa inaonyesha anaumia. Hii ilikuwa moja katika ile tabia ya kike kumfanyia mmewe pumbazo, kumtafuta namna gani ananipenda mimi. Kwa bibi kashauti kuonyesha kwamba naumwa, sio alikuwa naumwa kweli. Twende mbele tuone. Wa ra'sahu, kichwa changu hicho jamani. Faqala, mtume akasema, udidtu anna dhalika wadadtu anna dhalika kana wa ana hayyun, natamani hiyo, yani wewe uumwe au ndio sababu yako kuumwa kwa kukufa, natamani sana iwe siku hiyo nami nikiwa hai. Fahayatuki wadafantuki, nikakutayarisha mimi, kwa maana nikakuandaa, nikakukosha, nikakuvisha sanda, wadafantuki, na pia nikakuzika. Natamani kwamba siku hiyo iwe mimi ndio nipo na niko hai, halafu mimi nikakutayarisha wewe, fahayatuki, nikakuandaa wewe barabara vizuri, wadafantuki, na nikakuzika mimi wewe. Qalat, akasema Bi Aisha maneno yafuatayo, faqultu, nikasema ghairi, labda sio mie, mwingine. Haya, naumwa kweli huyo? Qalat, akasema Bi Aisha ndo anasimulia hadithi, faqultu, mimi nikasema baadaye kuna maneno hayo kwamba natamani siku hiyo ambayo wewe ndio unaumwa na ndio siku yako ya mwisho kutoka duniani, basi mimi niwe hai kisha nikuandae bibi wewe, kwa maana nikukoshe nikufishe sanda, halafu mimi ndo nikakuzike. Mahallu shahidi wadafantuki, mimi nikakuzike. Kwa hiyo ushahidi wa kwamba mume, hadithi hiyo wadafantuki. Qalat, Bi Aisha akasema fakultu ghairi, labda mwingine asiyekuwa mimi. Mimi kweli kwa hivyo wewe? Labda mwingine asiyekuwa mimi. Ghairi, labda mwingine ambaye si mimi, other than me, sio mimi. Kaanni bika fi dhalika alyaumi, Bi Aisha anasema kana kwamba mimi niko na wewe katika siku hiyo, arusan bibaadhi nisaika. Sasa wewe subhanallah, niko pamoja, yani niko mimi pamoja na wewe, lakini yaliyotokezea baada ya kuniandaa na kunimaliza, kwa maana ya kwamba ukanitayarisha hiyo siku ambayo unaisema wewe, nikazikwa, wewe unaonekana unafanya harusi na baadhi ya wakezo, nikiwa mimi ndo nimekufa, wewe ndo una furaha na wakezo huko, kana kwamba naona hivyo mimi. Qala, Mtume akasema wa ana wa ra'sahu, na mimi nakwambia sasa kichwa kinaniuma, maumivu yaliyoje ya kichwa kwangu mimi. Yaani kana kwamba mtu anambia achana na hayo, shughulika na mimi. Hivi sasa mimi naumwa, sio masahara. Wewe uko kwenye masahara, lakini mimi naumwa. Kwa hiyo sasa hapo Mtume salama akamuonesha Bi Aisha kwamba yeye hasa ndiye anayeumwa. Kwa hiyo hayo unayozungumza hayo achana nayo, nishughulikie mimi sasa, naumwa mimi. Qala wa ana wa ra'sahu. Yani Bi Aisha baada ya maneno hayo ambayo yeye anaambiwa na Mtume salama, baada ya kumwambia mimi naumwa, Bi Aisha anambia natamani sana siku hiyo iwe na mimi nikiwa hai, nikikutayarisha wewe nikakuzika. Bi Aisha anasema labda mwingine asiyekuwa mimi. Akaendelea Bi Aisha kusema kana kama mimi niko pamoja na wewe katika siku hiyo, hali ya kuwa wewe ukiwa una harusi na baadhi ya wakezo, mimi nikiwa katika hali hiyo umeniacha ukaniacha, kwa maana ukafanya yanayostahili mimi kunifanyia, kesho kanisa ukaenda huko, hauna tena maumivu na mimi baada ya kufa, una furaha na wakezo huko. Kweli unanipenda mimi wewe nife alafu kweli ukakae na wakezo? Natamani, naona nahisi kama mimi siku hiyo ndio kweli imetokezea hiyo ambayo unayezungumza, lakini ukaintarisha ukanitekelezea, mwisho wa siku ukawa huna huzuni tena kutoka mimi, ukabakia kuwa na furaha na wakezo na baadhi ya wake zako huko. Mtume akasema wa ana wa ra'sahu, nami kichwa kilioje kinauma, maumivu ya kichwa yalioje hayo. Kwa hiyo kwa maana kwa lugha fupi, achana na hayo, mimi naumwa, shughulika na mimi. Sasa ud'i li abaki, ud'i li abaki, haraka sana niitie mimi baba yako, niitie baba yako, yani Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, wa akhaki, na pia nitie ndugu yako, kaka yako Abdullah au Abdurrahman, hatta aktuba li Abi Bakrin, mpaka nimwandikie mimi Abu Bakari, hatta aktuba li Abi Bakrin, Mpaka mimi nimwandikie Abubakari kitaban, barua. Kitaban kwa maana ya barua. Inni ulqiya ilayya kitabun karim, mimi nimeletewa barua tukufu. Si kwa maana kitabu, barua. Kitabu ni kwa maana barua, na lugha wakati huo kitabu kwa maana ya barua, risala kwa lugha leo sana, lakini wakati huo matumizi makubwa ya Waarabu ilikuwa kitabu kwa maana barua, na Qur'an imekuja vile vile, inni ulqiya ilayya kitabun karim, mimi nimeletewa, nasema huyu nimeletewa barua, Malkia Sheba, kitabun karim, toka huko kwa mtume naletewa mimi, ina ujumbe, akawasomea ujumbe ule. Kwa hiyo hapa nasema nimwandikie Abubakar Siddiq barua maalum kwa mtume anaumwa, kwa hiyo anataka kuweka usia maalum, akainao Abubakar usia huo. Nini anataka kumwandikia? Sikiliza vizuri. Fa inni akhafu, mimi nahofia, nachelea, an yakula qailun, kusema msemaji, wayatamanna mutamannin, wayatamanna mutamannin, na akatamani mwenye kutamani, ana aula, kwamba akasema mimi nastahiki zaidi. Kwa jambo lipi? Akasema kitu gani? Akatamani kitu gani? Akasema mimi ni bora kuwa kiongozi baada ya mtume kuondoka, au akatamani miote katika kutamani kwamba mimi ndo nafaa, mimi ndio ni kiongozi, na hofia hilo. Kwa hiyo naomba nimwandikie Siddiq Abubakari barua maalum kwamba wewe ndiye ambaye utakayechukua nafasi ya kuongoza. Miongoni mwa dalili ambazo Ahl Sunna wal Jamaa wanazitegemea ziko nyingi, ikiwemo na hii kwamba ishara nyingi ambazo zilikuwepo wakati wa uhai wa Mtume salama kwamba anayefaa kuchukua nafasi yangu baada ya mimi kuondoka, ishara nyingi zilielekezwa kwa Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, ikiwemo hadithi hii, lakini pia na hadithi nyingine ambazo zimeashiria wakati Mtume anaumwa aliyempa jukumu la kusalisha ni nani? Ni Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, kampa uongozi asalishe yeye akiwa katika hali ya maradhi, Mtume ndo Abubakar ndo anayeongoza pale. Inaashiria kwamba huyu ndiye ilikuwa chaguo na pendekezo la Mtume, hakusema, lakini ilikuwa ni pendekezo hilo. Wa ya'ba Allahu azza wa jalla wal mu'minuna illa Aba Bakari, akakataa Allah tabaraka wa taala kwa huyo mwenye kutamani au huyo mwenye kusema kwamba mimi ndio nataka kwa kiongozi. Allah akakataa na waumini wakakataa, illa Aba Bakrin, isipokuwa akakubaliwa Aba Bakarin Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Sasa katika kuelezea na kuleta sherehe katika hadithi kama hii na mfano wake ni kwamba Siddiq na ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si kwamba alishindwa kutoa usia fulani ndio kiongozi akakata kauli. Hapana, kataka kuonesha kwamba swala la uongozi baada ya mimi kuondoka halina ulazima kwamba lazima anayeondoka kabla kuondoka lazima ausie. Lakini imeonesha kwamba pendekezo ni kuachia watu wenyewe wachague, lakini pia kwa anayeondoka anaye nafasi ya kutoa ushauri pendekezo lake, haitokuwa lazima ushauri wake, lakini ni anatoa direction ya ushauri. Na hivyo ndivyo ambavyo maswahaba walimfahamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ilikwenda kwa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, na yeye wakati anaondoka, pamoja na kwamba hakulazimisha, lakini alitoa ishara ni nani ambaye anayeweza kuchukua nafasi hii na kuongoza. Akaonekana ameashiriwa Omar, na yeye mwenyewe kabla ya kuondoka akatoa pendekezo, jamani, katika hawa wafuatao chagueni nani akuongozeni. Katika hawa akatajwa akiwemo Uthman ibn Affan na wengineo, na nafasi ikaenda kwa Uthman ibn Affan, lakini walipendekezwa wengi na Omar. Kwa hiyo kama alikuwa akitoa mtu wazo lake, lakini watu wanabakia na kuchambua nani anatufaa, kisha anachaguliwa. Ingawa kauli ya mtangulizi inatoa ishara kwa namna ambavyo yeye amekaa madarakani kwa muda aliokaa na watu walivyowasoma na kuwaona, Ni nani kwa nafasi ile ilivyokuwa ni adhim na ni nzito, ni yupi ambaye anaweza kustahiki kuchukua nafasi hii? Ana nafasi ya kutoa ushauri wake, alafu na watu wengine watajaji na kuangalia. Haitakuwa kauli yake ni kauli ya mkato, hakuna badala, ila itatoa nafasi watu kufikiri na kujadili zaidi kauli yake. Wakiona ni sahihi zaidi, basi watafanya hivyo. Kwa hiyo kwa hadithi hiyo inatuonesha wazi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maoni yake ilikuwa nafasi ya uongozi aichukue Abubakar baada yeye, na imekuwa hivyo. Ingawa Waislamu wanaojiita Waislamu kwa madhehebu ya Shia au wenye itikadi ya Shia, hawa wao 100% wanakataa kabisa na kuona kwamba ni dhulma imefanyika kunyang'anywa uongozi aliyestahili kuwa kiongozi ambaye ni Saidina Ali, sio Abubakari wala Umari wala Uthmani, hao wote hawakustahiki, na wanathubutu kuwanasibishia watu wao kwa ni wapotevu. Faniyatu billahi min dhalika. Ndio maana hata katika utangulizi wao wanapozungumza masuni wa kawaida akisema wa sallallahu wa ala alihi wa ashabihi wasallama, lakini wao watasema wa sallallahu wa ala alihi wa ashabihi almuntajabina. Lazima ije neno almuntajabina. Masahaba sio wote, masahaba walikuwa wengi, lakini kuna wengine wamekiuka, wamekhalifu, wameritadi kwa mtazamo wao. Kwa hiyo nasema wa ala alihi wa ashabi almuntajabina, mujtadab, yani wale ambao hasa walioteuliwa, waliostahiki, ambao ndio hasa, wengine wote hawahusiki. Wanatenganisha hivyo. Wewe sikiliza, ukiona takdimu yote ina kitu neno muntajab, basi ujue kwamba si maswahaba wote na ambao wanakusudiwa kwamba waingii, akiwemo Abubakari, akiwemo Umar, akiwemo Uthmani. Nafika pahala katika mtu ambaye alikuwa serious sana, tofauti na Abubakari kidogo na Uthmani. Abubakari kidogo pamoja na alikuwa hayuko hajaregea katika masuala ambayo yanaonekana wazi wazi yanaenda kuvunja nguvu ya Uislamu, hapo alikuwa makini sana. Lakini sasa Omar alikuwa mbali na umakini, alikuwa kidogo hana mchezo mchezo. Alikuwa ni mtu mwenye haiba ya kutisha, mwenye maamuzi ambayo harudi nyuma, hasa anapoona kuna hatari. Kwa hiyo katika mtu ambaye amekwenda kinyume na itikadi zao Mashia kwa mtazamo wao, basi Omar, kiasi ambacho mtoto wao akizaliwa kumuita Omar ni kosa kubwa, ni kufuru, huwezi kumuita Omar. Na wanaotoka kwenye usuni wakatashayya wakawa Mashia, kama jina lake anaitwa Omar, anabadilisha Omar, haitwi Omar tena, hilo jina weka pembeni, hufai kuitwa Omar. Wamefikia hatua hiyo, Omar huyu hafai, mambo mengi ya kishia akawa kandamiza huko, huyu sio huyu. Sasa hiyo itikadi sio sahihi, ni itikadi mbovu sana ambayo sisi Waislamu leo kwa kuto kusoma mara nyingi tunaingia katika itikadi hizi, ima unaingia kwa kujua au kuto kujua. Kwa kujua, lakini kwa sababu hujui msimamo wako ukoje, hujasoma, kwa hiyo unaingia. Ama hujui hasa, lakini unajikuta na wewe unatekeleza hayo, unaishi hivyo. Hiyo ni hatari. Swala jingine nasema, hal yushtaratu fi man yadfanu almayita alla yakuna qad jama ahlahu fi tilka al-laila? Je, inashurutishwa kwa yule ambaye anayemzika maiti asiwe katika wale ambao qad jamaa ahlahu fi tilka laila, alijamiana na mkewe katika usiku ule? Ni sharti hiyo, mtu ambaye amefanya jimaa na mkewe halafu asubuhi yake kumetokezea maziko akaenda, je, huyu hafai kuingia kaburini? Ni sharti kwamba asiingie kaburini? Jambo hili limekuwa si lenye kujulikana na Waislamu wengi sana, lakini jambo muhimu sana kulitambua kwa mujibu wa sheria.
Anasema ajal, naam, ndiyo, yushtaratu, inashurutishwa, ni sharti, fi man yadfanu almayita, kwa anayemzika maiti, alla yakuna kad jama ahlahu, awe asiwe katika wale ambao wamefanya jimaa na mkewe, fi tilka laila, kwa usiku ule, kwa usiku ule, sio nyuma yake, ule usiku ambao anamkia. Wa illa, na kinyume chake, lam tushra lahu dafnuha wa kana ghairuhu aula bidafniha, kwake yeye si sheria kumzika maiti huyo, na amekuwa mwingine sio kwa yeye ni anastahiki zaidi kumzika huyo, wala ukana ajnabia, hata kama atakuwa ni ajnabii, si maharimu, basi aingie huyo, lakini huyu asiingie. Haya yana ushahidi wa hadithi zifuatazo, ikiwemo mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanawe mwenyewe basi hakuingia kaburini, mwanawe mwenyewe hakuingia kaburini, kaingia mwingine. Hadithi ya kwanza anasema fa an Anas qala, kutoka Anas anasema shahidna binta Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tumemshuhudia binti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jalisun ala alqabri, na mjumbe wa Allah akiwa amekaa kaburini. Faraaitu ainaihi tadmaani, tukaona macho yake Mtume sallama yanatoa machozi. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jalisu ala alqabri, Mtume akiwa amekaa kaburini. Faraaitu ainaihi, nikayaona macho yake, tadmaani, macho hayo yanatoa machozi. Faqala, akasema, hal fikum min ahadin lam yuqarif lailata, je, yuko miongoni mwenu mtu ambaye hajafanya jimaa na mkewe katika usiku huu, usiku huo maana ulipita ni mchana. Faqala Abu Talha, Abu Talha akasema, ana, ni mimi. Qala, Mtume akasema, fanzil fi qabriha, teremka uingia kwenye kaburi lake. Fanazala fi qabriha fakabbaraha, kaingia kaburini, yeye ndio akamzika huyo bibi, yani binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa an Anas, na kutoka kwa Anas tena, anna Ruqayya, kwa bibi Ruqayya huyo huyo, lamma matat, alipokufa, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, akasema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshuke juu yake, la yadkhulu alqabra rajulun qarafa ahlahu laila, haingii kaburini mtu ambaye amefanya jimaa na mkewe katika usiku huo. Hadithi ya kwanza, namba 2, sore namba 3 ni sahihi, rawahu al-Bukhari kitabu Janaiz, na hadithi inayofuata rawahu Ahmad wal Hakim bisanadi sahihi. Kwa hiyo zote hizo anasimulia Anas katika riwaya tofauti zikionyesha kwamba Mtume wetu Muhammad sallama ameshindwa kuingia kaburini, mwanawe yeye mwenyewe hajaingia kaburini, bali ameuliza katika wale waliokuwa pale, akiwemo Abu Talha, yeye ndiye aliingia kaburini kwenda kumzika huyu Bi Ruqayya. Abu Talha ni yupi? Abu Talha ndiye baba au Rabibu Anas, ndio baba wa kambo wa Anas, Anas bin Malik. Anas baba yake mzee Malik, ambayo huyu baba Ndiye aliyekuwa kamuoa bibi ambaye baada ya Maliki kufa, bibi huyu akaja kuolewa na Abu Talha. Baada ya wanaume wengi wenye uwezo mkubwa kujisogeza kwa bibi huyu, Bibi Rumaisa. Rumaisa maarufu Ummu Sulaim, jina nyingine anaitwa Ummu Sulaim, Bibi Rumaisa. Bibi huyu wakati Mtume anakuja Madina sallallahu alaihi wasallam, yeye akiwa miongoni mwa wale ambao wameshakuwa Waislamu na ana mwanawe Anas ambaye mara kwa mara yuko karibu naye akimtamkisha shahada, akimuelekeza katika mambo ya kheri. Sasa mumewe huyu ambaye ni Bwana Maliki akawa yeye hajakuwa Muislamu, kiasi ambacho amekuwa akivutana sana. Bibi huyu akimwomba sana Allah tabaraka wa taala amjalie mume wake naye huyu asilimu, ampe faraja. Maisha anaishi ni maisha ya dhiki, bwana huyu hataki kusilimu, lakini pamoja na hayo yote mwanawe yule wanavutana, yeye akimwelimisha hivi, baba mtu hataki tena, nakasirika kweli kweli. Allah akamuitikia dua bibi huyu, bwana huyu kaondoka akindani kwa hasira na kwa kumtelekeza mkewe, lakini na alikwenda huko hakurudi tena, ikawa ndo sababu ya kifo chake, akafariki huko. Kwa hiyo huyu akabakia hana mume, amekaa na mwanaye Anas, ndo kwanza anachukia mtoto, anatumwa kwenda kule rudi, anajielewa, anakwenda kwenye eje ghulam. Kuingia Mtume tu pale Madina, akaenda kwa Mtume salama, akamwambia huyu mtoto namtoa wakfan lillah, nataka awe mtumishi wako, mtumishi mkubwa wa dini akiwa chini yako. Kwa hiyo nataka asome kwako na wewe ndio nayo. Kwa hiyo Anas akawa kwa Mtume na akasoma sana. Ndio maana miongoni mwa watu ambao wana riwaya, tukiwacha wengi waliotangulia kina Abu Huraira, pia Anas naye ana riwaya nyingi amesimulia kwa sababu alikuwa karibu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bibi huyu sasa kabakia hajui afanyeje, lakini watu wakajitokeza wengi sana kutaka kumwoa, na wengi walikwenda pale kwa kivutio cha uwezo mkubwa wa mali alizokuwa nazo. Bibi yule akawa yeye hahitaji chochote katika mali, anahitaji kupata mume aliyekuwa mume kweli, anayemjua Allah kwanza, Allah kwanza, mstaarabu. Hilo swala muhimu kwake. Pamoja kwamba ana nafasi ya chaguo katika hao ambao wanamjua Allah, lakini yeye kipaumbele ilikuwa ni jambo hilo. Wengi wakarejeshwa, walionekana zaidi wapo kimali, lakini hawaendani na yeye. Lakini Abu Talha naye wakati huo anakwenda, hakuwa Muislamu, maskini ya Mungu, hakuwa Muislamu. Lakini bibi huyu alimwambia Abu Talha kwamba mimi nakwambia mahari ilaika ismahari islamuka, mahari yangu ni wewe kuwa Muislamu, basi sihitaji chochote ambacho unachoona. Wewe ukiwa Muislamu tu ndo mahari yangu, ukisilimu hiyo ndo mahari, sina zaidi ya hiyo. Abu Talha aslama fatahassana islamuhu, alisilimu na Uislamu wake kwa mzuri kweli kweli. Shahidi wa hilo ni Mtume mwenyewe Muhammad sallama kwamba bwana kweli amekuwa Muislamu. Bibi Rumaisa akaozeshwa, na aliyesimamia ndoa, wali wa ndoa hii alikuwa ni Anas mwenyewe. Jamani, mtoto wako wewe mama anaweza kuwa walii, wakikosekana wale walii waliotangulia wakubwa, huyu mwanao anaweza kuozesha. Imetokezea kesi moja maeneo ya njia kwenda Kianga, na bibi moja aliolewa na mume wake wa kwanza, akaenda na akazaa watoto wake akiwemo mwanae mmoja anaitwa Abdurrahmani. Akaja mume huyo akafariki, wameachana kwa kufariki. Kufariki bibi huyo akakaa, akaja akapata mume. Mume aliyepata hakuwa mume, alikuwa mume hivyo ni mashaka. Bibi mcha Mungu mashallah, bibi mume kidogo vurugu vurugu. Mwisho wa siku mume yule ameoa mke wa pili, kumbe hajajiamini. Kwa hivyo alioa kwa siri, anaingia kwa siri, kwa maana anaingia mchana mchana tu, usiku hawezi kwenda. Kaambia, bwana wewe, Maisha haya mimi siyataki. Mwambie mkewe ajue uwe unakuja huku kama mimi ni mkeo wa halali kwa mujibu wa sheria, twende kwanza tupambe tuweke zamu. Yule bwana akawa mgumu sana. Mwisho wa siku anamtelekeza mkewe, anamwacha hata habari hana. Akamwambia, sikiliza, maisha haya mimi siyawezi. Kama umeshindwa basi tuachane, mwachane kwa mwema. Unaweza mwambie mkewe uweke zamu uje ukae huko. Bwana yule kweli akaonekana alikuwa anatafuta njia tu pa kuanzia wapi. Bibi kasema basi, naye kamaliza, akampa talaka, imekwisha. Sasa bibi huyu akatokezea mume mwingine at the same time. Baada ya kumaliza ida ampose, kamposa. Sasa nani wa kumwozesha? Baba yake ashafariki huyu bibi, na baadhi ya ndugu wengine hakuna. Yupo kaka yake, lakini ni kaka ambaye yani mudminul khamr, halafu hataki kumwozesha. Mahakamani wakadhi amekwenda, lakini sababu ya msingi hana. Basi mahakama ikasema kama una mwanao atakuozesha huyo, mwambie akuozeshe, hamna tatizo, yani mtoto wa kiume. Hapo ikawa vita kweli kweli, mtoto wa kiume anakuwa walii? Haiwezekani, anaruhusika jamani, mtoto wa kiume kuwa ni walii wa mama yake. Endapo mawalii husika wa daraja ya kwanza hawapo, basi yeye anaweza kuwa ni walii. Kwa huyu Abu Talha ambaye yeye ndiye aliyemuoa Bibi Rumaisa, na Rumaisa ndiye ambaye alimzaa Anas. Anas ndiye aliyekuwa pamoja na Mtume kama ni mwanawe ambaye anamlea na kumwelimisha, kama ni mtumishi wa Allah akiwa chini yake, khadimu wake akiwa chini yake. Ndio Abu Talha aliingia kaburini kumzika binti wa nani? Wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa nini akaingia? Kwa sababu Mtume mwenyewe alikuwa karafa ahlahu, kwa hiyo hakuweza kuingia ndani kwa sababu amefanya jimaa na mkewe, kwa hiyo hakuweza kuingia kuzika maiti ndani. Swala unaweza kujiuliza, kwani kuna nini ndani yake? Uislamu ikiwa umejua hekima yake au hujajua hekima yake, utaratibu wa sheria sisi ni kufuata kile ambacho kimefanywa au kimeelekezwa. Hii ni tukio la Mtume, tendo lake mwenyewe na kauli yake, kwamba yeye mwenyewe hajafanya, lakini pia ametoa kauli kwamba asiingie mtu ambaye ana mazingira haya. Yeye mwenyewe hajaingia na mazingira haya. Nini hekima? Basi wewe umeipata hekima yake, hekima yake nini hujaipata? Basi bado kauli ya maulama wewe tekeleza, ili usiingie katika kaburi wakati umefanya jimaa usiku ule. Swala, je, ikiwa hakuna mtu ambaye anaweza kuingia, mtaalamu akafanya kazi ile pale, na ndio mimi nipo, nifanyeje? Hiyo ni dharura, utaingia. Kwa sababu hii naambiwa ni utaratibu sheria, mtu ambaye kafanya hivyo asiingie, lakini wengi hatujui, tunaingia tu kama hakuna mtu sawa. Swala jingine, hal hunaka awqatun yukrahu dafnu fiha, je, ziko nyakati ambazo ni karaha kuzika maiti wetu katika nyakati hizo? Ajal, anasema ndiyo, hunaka awqatun yukrahu dafnu fiha, ndiyo ziko nyakati ambazo ni karaha kuzika maiti wetu. Moja anasema wahia anazo hizi, waktu tului shamsi wa istiwaiha, wakati jua linapochomoza, wa istiwaiha, na jua linapokuwa katikati ya utosi, wa ghurubiha, na jua linapozama. Moja, tuluu shamsi, waktu tuluu shamsi. Mbili, waktu istiwaiha. Tatu, waktu ghurubiha, wakati kuzama kwake. Nyakati hizo tatu ni karaha kuzika, ni karaha, haipendezi kuzika ila li dharura, ni karaha. Lihadithi Uqba ibn Amir qala, kwa hadithi ya Uqba ibn Amir anasema thalathu saati, saa tatu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanhana an nusallia fihinna, alikuwa mjumbe wa Allah ametukataza, alikuwa mtume anatukataza kuswali katika nyakati hizo. Thalathu saati, saa tatu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, nyakati tatu alikuwa mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake, yanhana, akitukataza sisi, anusallia fihinna, Kuswali katika nyakati hizo, au an nakbura mautana, au kuwazika maiti wetu, kusali nyakati hizo na pia kuwazika maiti wetu. Hina tatluu shamsu bazighatan, wakati linapochomoza jua halikuwa limedhihiri, hatta tartafia, mpaka liinuke juu kidogo, qadra rumhi, kiasi cha mkuki hivi, lisiwe ndo kwanza. Wa hina yaqumu qaimu dhahira, na anaposimama msimamaji wakati ule wa mchana, midnight, mchana, hata tamila shamsu, mpaka jua liename limili kwenda upande wa magharibi. Wa hina tudhifu shamsu lilghurubi, na wakati jua linapoelekea kwenda kuzama, hata taghruba, mpaka jua hilo limalizike kuzama. Wa hina tudhifu shamsu lilghurubi, na wakati jua linapoelekea kwenda kuzama, hata taghruba, mpaka lipotee lizame. Kwa hiyo kipindi ambacho jua linakuelekea kuzama, muda ule hatufai sisi kuswali wala haipaswi kuwazika maiti katika nyakati hizo mpaka jua lote limalizike katika wakati huo, haitofaa sisi kuwazika maiti wetu. Taib, anasema adafnu laylan min ghairi dharura. Tumeona nyakati tatu hizo ambazo haifai kuzika maiti wetu, kadha kuswali katika nyakati hizo, wakati wa kuchomoza jua, katikati jua la tosi, na wakati wa jua kuzama. Jambo la nne ambalo ni karaha kuzika, dafnu laylan min ghairi dharura, kuzika usiku pasina dharura ni karaha. Kuzika maiti usiku pasina dharura ni karaha. Li hadithi Jabiri, kwa hadithi ya Jabiri, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam dhakara rajulan min ashabihi, mjumbe wa Allah amemtaja mtu mmoja katika maswahaba wake, khubidha, alifariki huyu, fakufina fi kafani ghairi ta'ilin, akavishwa sanda, fakufina fi kafani, akafiniwa katika sanda, ghairi ta'ilin, haikuwa yenye kuenea, ilikuwa dhiki. Ghairi ta'il maana ambayo haikuwa kubwa, haikuwa yenye kuenea. Wa kubira laylan, akazikwa usiku huyo mtu. Fazajara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yuqbara rajulun billaili hatta yusalla alayhi, Mtume salama akakemea sana kuzikwa mtu usiku mpaka asaliwe. Kwa sababu mara nyingi usiku inakuwa hutopata watu wengi wa kumsalia, unaweza kasalia watu kidogo sana, mmoja wawili, kitu ambacho hakipendezi katika Uislamu kwa mtu kufa akasalia watu wachache wakati watu wapo. Illa an yaturra insanu ila dhalika, isipokuwa mwanadamu akilazimika kwa hilo kwamba hakuna budi, kuna dharura, maiti hawekeki, halaliki hata kidogo, kutokana na vile alivyo, kafa kwa ajali au kafa maji, kaonekana hawezi kulazwa, sawa. Lakini kama kuna mazingira ya kuweza kuwekeka, basi maiti asizikwe usiku ni karaha, kwa sababu ya kwamba tunamkimbizia watu kuja kumfanyia, kumwombea au kumsalia. Qala an-Nawawi fi sharh Muslim, Imam Nawawi anasema katika sharh Muslim, wa amma an-nahyu anil qabri layla, amma katazo la kuzikwa usiku, hata yusola alayhi, mpaka asaliwe. Faqila sababuhu anna dafna naharan, kwamba kuzikwa mchana, yahdhuruhu kathiru minan nasi, wengi miongoni mwa watu wanahudhuria, wayusalluna alayhi, na wanamtakia dua kumwombea. Wala yahdhuruhu fi laili illa afradun, hahudhurii usiku isipokuwa watu kiduchu tu. Waqila liannahum kanu yafaluna dhalika, walikuwa wanafanya hao liradaatil kafani, kwa sababu ya uduni wa ile sanda alikuwa nayo, duni ilikuwa ni sanda duni, dhiki. Kwa hiyo wakafanya vile kwa ajili ya hiyo. Fala yatabayyana fi laili wa yuayiduhu, kwa hiyo inakuwa haiwezi kuonekana ile nguo usiku. Wa yuayiduhu awwalul hadithi wa akhiruhu, na inatiwa nguvu hadithi ya mwanzo na mwisho. Qala alqadhi, anasema alqadhi katika wanazuoni hao, alillatani sahihatani, hizo sababu mbili ni sahihi. Alillatani sahihatani. Qala wa dhahiru anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qasadahuma ma'a, Mtume kazi kusudia hizo zote. Kitendo cha kuzikwa usiku Moja katika sababu ni kwamba mchana watu wengi wanahudhuria na wanamwombea dua, lakini usiku inakuwa ni mtihani, watu wanakuwa ni kidogo. Lakini wakati mwingine inapotokea dharura kama hiyo ya hali ya maiti na mazingira ya nguo, basi itakuwa aibu mchana, basi wakafanya usiku, basi pia ni miongoni mwa sababu kama anavyozungumza shekhe hapa. Yawezekana hizo ndizo ambazo Mtume sana amezikusudia, wakati kila khairi dhalika, na imesemekana kinyume na hivyo. Lakin in idhurra ahlul mayit lidafnihi laylan khawfan min taghayyurihi, ikiwa watalazimika watu maiti kumzika maiti huyo usiku kwa kuchelea kwamba anaweza akaharibika, bisababi alharri, kwa sababu ya joto, au nahwi dhalika, au mfano huyo wa hivyo, fayajuzu dafnuhu laylan, itajuzu kumzika maiti huyo usiku. Wala hum an yastamilu misbahan kahrabaiya, na wao wanaomzika watumie taa ya umeme, watumie taa ya umeme, liyakuna auna lahum, ili iwe kwa wao ni msaada, ala suhulati dafni, kwa wepesi wa kumzika maiti huyo. Lihadithi Ibn Abbas, kwa hadithi ya Abdullah ibn Abbas, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adkhala rajulan qabrahu laylan, alimuingiza mtu kaburini usiku, wa asraja fi qabrihi, akaweka taa kwenye kaburi yake. Asraja, taa. Neno asraja ni taa ambayo sio taa ya moto, wasiraja munira ni taa ambayo haitokani na asili ya moto, ambayo imetumika kwa ajili ya kuzika usiku. Kwa hivyo kinachotakiwa ikitokezea kuzika usiku, basi ni vema itumike taa, anasema kaharabaia, ambayo si moto wa kijinga, ndio anakusudia hapa. Ambao kwa nini? Kwa sababu kuna watu walikuwa wanaabudia mioto katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo si kwa pengine watu wanashabiana na hao wa majusi. Kwa hiyo tumie taa kama hii ya umeme kuzika mtu katika nyakati hizo za usiku. Imeshindikana taa ya umeme, basi iliyokuwepo itatumika, muhimu tu tuweze kuona. Lakini ni vema kwamba ikatumika taa isiyo ya moto ya moto wa kuni, iwe ni moto kama huu ambao ndio umeelekezwa katika sheria yetu ndani ya Uislamu. Inshallah taala tufike hapa leo na darasa hii itaendelea tena katika wiki inayokuja inshallah.